Kitabu cha Isaya 53
Isaiah 53, from the first, we see another secret.
mstari kuanzia wa kwanza, tunaona siri nyingine. Soma.
Isaya 53 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Neno aliyesadiki maana yake aliyeamini.
Who has believed means who has believed.
Kusadiki ni kuamini kwa kiwango cha juu.
To believe is high level of belief.
Sema amen. Nani aliyesadiki? Can you read in English?
Who has believed our report?
Ni nani aliyeamini ripoti yetu?
And to whom has the arm of the Lord been revealed?
Na kwa huyo anayeamini mkono wa Bwana unafunuliwa.
But
Neno kufunuliwa unawekwa wazi, unatenda kazi waziwazi.
man of revealed is to be set free. Revealed is to be clear.
Haleluya. Na leo mkono wa Mungu unatenda kazi waziwazi hapa.
And today, the hand of God will act today openly.
Bible inasema siku moja Yesu, hiyo utaikuta utaenda kusoma nyumbani.
The Bible says Jesus, you go and read it at home.
Luka sura ya 5 mstari wa 17.
In Luke 5, Jesus taught, the Pharisees were here, the scriptures were here, the scribes were here.
Yesu akafundisha, Mafarisayo walikuwepo, Masadukayo walikuwepo, waandishi wa habari walikuwepo, lakini kilichokuwepo, kilichosababisha utofauti, mkono wa Bwana na uweza wa Bwana ulikuwepo ili apate kuponya.
But what was there, what made them be the difference? The hand of the Lord and the power of God was there so that he can get to heal.
Yaani anaongea, uweza wa Bwana unapita.
He's talking, the power of God is passing.
Neno uweza wa Bwana ni mkono wa Bwana.
The word is the hand of God.
Yesu aliambiwa
Jesus was told,
unatoa pepo kwa mkuu wa mapepo.
you are removing demons by the power of the dark one.
Kuna mkono wa mkuu wa mapepo unakusaidia wewe.
There is the hand of the king of the darkness who is helping you.
Yesu akasema kama natoa pepo kwa kutumia mkuu wa mapepo, basi ufalme wa Mungu, ufalme wake shetani umefitinika.
And Jesus said, if I'm removing demons but using the prince of darkness, then the kingdom of God, then his kingdom of the devil has become confused, has been conflicted, has been made opposite.
Umefitinika. Umekuwa kinyume chake wenyewe. Haleluya. Hello. Hello. Hata kama anatoa pepo kwa kutumia mkuu wa mapepo, basi ufalme wa shetani umefitinika.
If I'm removing the demons by the using the prince of darkness, then the kingdom of darkness has been changed.
Shetani awezaje kumtoa shetani mwenzie?
The devil, how can he remove his fellow demon?
Haleluya. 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 Hilo somo tu hilo hapo linatoa knockout wa Kristo wengi wa leo.
It removes everything from many Christians today.
Sema amen. Hello. Huyu ni Yesu anaongea.
This is Jesus speaking.
Right now is our time to